والأمان، يا ذا القدس والسبحان. أحمده سبحانه وتعالى ذا الجلال والإكرام، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي سيد ولد عدنان، وبعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Nitambue hudhuri yote ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa mmeshaarifishwa, turidhie hilo. Katika jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu ili aweze kufaulu kwenye maisha yake ni vitu vitatu: akili, elimu na itikadi. Akili ikikosa elimu ni shida. Elimu ikikosa akili ni shida. Akili na elimu zikikosa itikadi ni shida. Ni lazima vyote vitatu viwepo: akili nzuri, elimu sahihi, itikadi sahihi, kwa ajili ya kuijenga jamii, kwa ajili ya kulijenga taifa, mataifa na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Muhammad ili atengeneze doti tatu hizi. Akili kama akili si tatizo. Je, ni nzuri? Elimu kama elimu si tatizo. Je, ni elimu sahihi? Itikadi kama itikadi siyo tatizo. Je, itikadi sahihi? Dakika 8-9 nilizopewa kwa amri ya shekhe wa mkoa, sitaweza kutembea katika doti zote. Moja katika itikadi, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo maana aliletwa, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Maneno haya hayakuja kufundisha sheria. Maneno haya yamekuja kufundisha akida. Moja ya itikadi ya sawasawa kwa ahli sunna wal jamaa, kuamini alkamalul mutlaqu lillahi wahda, ukamilifu wa 100% alionao Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliye mwanadamu katika maisha yake anakosea. Katumia lugha kubwa, tafsiri lugha zote mbili utaona anakubali. Kuifanya khata kuwa ni faali ya mubalagha. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana. Kuifanya khata ni faali ya nisba. Kila mwanadamu anasifika, ananasibika na sifa ya kukosea. Tuamini hivyo, tuishi hivyo. Mwanadamu atapatia na atakosea katika maisha, Na ukimuona mtu anataka akuone kama malaika, eti ukosei, hujawahi kukosea na hautakosea, bado hajakaa katika itikadi sawa sawa. Hata kama atasifika kasoma sana, ana akili sana, itikadi yake siyo salama. Tengeneza itikadi yako sawa sawa. Ukiwa na shehe wako, amini ni mwanadamu, akikosea ni sehemu katika ubinadamu. Na ndiyo maana wataalamu wa somo la akida walisema, walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, laiti pasingekuwa kuna kukosea, Mungu asingeweka mlango wa toba. Wasomi vijana, wasomi watu wazima, kitabu chochote unachosoma ukaona kwa namna ulivyosoma kuna makosa, amini huo ndio ubinadamu. Na ndiyo mmoja katika wataalamu alisema, wa idha raaita aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba lahu wa ala. Ukiona kasoro katika kazi yangu, katika maisha yangu, basi ziba mianya. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambaye hana kasoro. Kaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye usiku wa leo twamshangilia, katufundisha itikadi na maisha. Tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tuthaminiane, lakini tujue na kukosea kupo. Akikosea mwenzio isiwe sababu ya kumtenga, utakuwa si mpenzi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini akili nzuri ni akili yenye kutafakari, ni akili yenye kusafiri na mambo. Linapotokea jambo usikomee hapa, nenda mbali zaidi. Na ndiyo maana hata Qur'ani waliotajwa na kuhusishwa hasa ni watu wenye akili nzuri, akili nzuri yenye kusafiri. Ukienda katika 190 sura ya 3 Ali Imran 190, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Ukisogea, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, akili nzuri. Ukienda mbele kidogo katika surati Yunus aya nambari 24, wakadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkaruna, liqaumin yatafakkaruna, wanatumia vizuri akili zao. Hivyo ndivyo ilivyo, twazichambua aya za Qur'ani ili waweze kuziishi katika maisha watu wenye kutafakari. Ukitafakari utaheshimu nafasi ya mtu, hutotia husda kwenye nafasi ya mtu. Ukiwa na akili nzuri hutomuharibia mtu kwenye jambo lake. Ukiwa na akili nzuri utaridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na akili nzuri utaheshimu kwamba we umeumbwa na yupo anayeyaendesha maisha yako, si mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaja Bwana Mtume Muhammad, kaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuja kwa kazi nyingine, kuja kututengeneza watu tupate kuwa watu, watu tupate kuwa watu. Na ili tuwe watu, vitu vitatu, muda hautoshi kusafiri sana. Akili itangulie, elimu ifuate, ili elimu ikakae kwenye akili nzuri. Baada ya akili na elimu, itikadi. Itikadi yako vipi? Hata kama una akili kiasi gani, kama unadhani mbuyu unaweza kukusaidia, umekosa itikadi na akili yako haijafanya kazi sawa sawa. Hata kama una elimu namna gani, hujajua umuhimu wa uungwana, kwamba mtu akifanyiwa zuri anatakiwa atoe malipo kwa aliyemfanyia. Ukishindwa kutoa malipo, muombee dua. Dalili ya watu wana akili nzuri, wamefanyiwa jema na Bwana Mtume Muhammad, kufundishwa dini, Tumefundishwa kula, kuvaa, kuishi katika ujirani, kwenda msalani, kusafiri, kulala, kushirikiana katika maisha. Haya yote kayafanya Bwana Mtume na hatuna malipo ya kumpa zaidi ya kumwombea dua, nako ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni dalili ya akili nzuri yenye kusafiri. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.